فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون، حيث قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إن للمتقين مفازا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذني الله منا وإياكم من النار. Ama baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani watakaomcha Allah, kwani watakaomwogopa Allah ndio watakaofuzu hapa duniani na kesho akhira. Amma mawdu'una al-yawm sayandarij tahta unwan taqwa Allah. Ama siku ya leo insha Allah tutaweza kuangazia na kukumbushana mambo inahusiana na taqwa, kumcha Allah, kumwogopa Allah. Awalan ayuha al-ahibba, ma maana taqwa? Ni nini maana hii taqwa ambaye unasikia khatib kila anapopanda mimbar katika yaumul jumaa yabda bitaqwa Allah, anaanza na aya za taqwa, anawahusia katika taqwa Allah. Ni nini maana hii taqwa? At-taqwa inda maaniha عند الشيخ صالح الفوزان يقول على أن التقوى هو فعل ما أمرك الله وترك ما نهاك الله. Katika maana hii taqwa, neno taqwa, Sheikh Saleh Al-Fauzan anaitafsiri akieleza kwamba taqwa huwa fi'lu ma amaraka Allah, ni wewe kufanya yale ambaye Allah amekuamrisha, kushikamana na yale ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha in terms of commands, katika ibada, katika khairat. Yani Allah amekuamrisha. Hii ndio maana ya taqwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza aqimis salah, bimaana la budda alaina an nuqima as-salah, hatuna option. Allah ametuamrisha tusali, la budda alaina, lazima tuisimamishe sala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza wa atu zakat, tutoe zaka katika sighatul amr, fi'lul amr, katika somo la nahwu. Hii ni sighatul amr, command. Allah amekuamrisha mimi na wewe katika jambo ya kutoa zaka. Vile vile Allah anatueleza man shahida minkum shahra falyasum, sighatul amr, ametuamrisha. Inamaanisha lazima tufanye yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Na katika maamrisho za Allah Subhanahu wa Ta'ala si katika ibadati peke yake. Pindi ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitumia lisani ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho, ametuamrisha katika kuzungumza ya kilicho ukweli, katika haki, vipi unaamiliana na watu, vipi unaamiliana na mke wako na watoto wako, vipi unaamiliana na wasiokuwa Waislamu Na Waislamu wenzako na hata wanyama vile vile. Allah subhanahu wa ta'ala, hizi zote ni awamirillah, Allah ametuamrisha, bimaana lazima tusimame na tufanye hizi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Hiyo ndo maana ya taqwa, kufanya yale ambaye Allah ametuamrisha. Na Sheikh Saleh Al-Fauzan hakumalizia hapo ati kwamba ufanye tu khairi, ufanye ibada peke yake, la, akamalizia akisema watarku ma nahaka Allah, na kukaa mbali, keeping off from whatever Allah subhanahu wa ta'ala has exempted you from. Unakaa mbali na yale ambaye Allah amekukataza. Allah ametueleza katika Qur'an, ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah ametuhalalishia biashara na akatuharamishia riba. Bimaana ni makatazo Allah anataka tukae mbali nayo. Allah ametueleza wala taqrabu zina, usikaribie zina, ni makatazo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Bimaana la budda alaina an natruk, lazima tuachane nayo. Hii ndo maana ya taqwa, fi'lu ma amaraka Allah wa tarku ma nahaka Allah, kushikamana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha katika ibadat, katika khairat, na kukaa mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Hadha hiya maana taqwa. Ayuha alahibba, alkamalu lillah, Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye amekamilika. Bimaana sisi sote ni maasumin, sote tunatenda madhambi, hakuna yule ambaye is perfect. Na ndio maana unakuta Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Aghar al-Mazini rahimahullah ama radiyallahu anhu yaqul sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fi al-yawm akthar min 70 marra. Katika hii hadithi cha kustaajabisha, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alisikika akisema kwamba wallahi, ana hapa na Mola wake, akieleza kwamba inni la astaghfirullah, kwa hakika nilikuwa naomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha akthar min 70 marra, zaidi ya mara 70. Mtume wa Allah, afdalul khalq, kiumbe bora, afdalul anbiya wal mursalin, yule mtume ambaye ni bora kushinda wengine, lakini alikuwa anaomba msamaha mfano ya hii. Katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anatueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasimama usiku akifanya ibada, akiomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka miguu yake yanavimba. Allahu musta'an. Mtume wa Allah, nakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala tayari alikuwa ashamsamehea madhambi zake zilizopita na zilizokuwa zinakuja, lakini bado anaomba msamaha namna hii. Hii inatufundisha nini ndugu zangu Waislamu? Tunaelewa kwamba inna adhab Allahi shadid, adhabu ya Allah ni kali. Na ndugu zangu Waislamu, wakati mwingine tunaweza kuwa tunatenda mambo tukidhani ni madogo, tunafanya mambo tukidhani hayahesabiwi. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, yote maktubu inda Allah, ishaandikwa. Chochote, hatua yoyote ambayo unapiga katika maisha yako, jua ishaandikwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati mwingine tunaweza dhani yale ambayo tunafanya ni madogo. Pengine umemzungumzia mtu kwa ubaya, pengine umesengenya mtu, pengine umemtangaza mtu kutokamana na dhambi ambaye aliyotenda, ukadhania ni ndogo. Allah ako na swali kwako wewe. Allah anakuuliza, tahsabunahu hayyinan, do you think it is small? Unadhani ni jambo ndogo? Hii madhambi ambazo tunazozifanya tunadhani ni madogo. Inda Allahi adhim. Allah anasema kwamba mbele yangu mimi, mbele yake Allah, it is very great, very massive, ni kitu kikubwa sana. So what is the solution for this?
Can I do for Allah subhanahu wa ta'ala to forgive me? Allah anisamehe. Mbali na mimi kuomba msamaha, ni kitu gani nyingine naweza fanya? Jibu iko katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati. Allahu akbar. Yule ambaye atamcha Allah, yule ambaye atashikamana na maamrisho za Allah subhanahu wa ta'ala na atakaa mbali na makatazo za Allah subhanahu wa ta'ala, yukaffir anhu sayyi'ati, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea. Hiyo ni bonus. Haujaomba msamaha kwa Allah, lakini kwa ajili ya takwa Allah anakusamehea. Mja kama huyu ni mja yule ambaye kabla hajatenda chochote kile anafikiria, je, hili ambalo nataka kulitenda, je, litamfurahisha Allah ama itamkasirisha? Huyu ndo taqi, huyu ndo mchaji Mungu. You think before you leap. You ask yourself the ruling of Allah subhanahu wa ta'ala on a certain thing. Unajiuliza. Yukaffir anhu sayiati, Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehea madhambi zake. Jambo la pili katika taqwa, ugumu. There's a lot of hardship in life. Kuna magumu mazito, tabu, shida katika maisha, uzito katika kupata mali, katika kupata riziki, katika kupata watoto, name it, itaje yote katika shida na tabu na ugumu, yataje. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Uko na ugumu, uko na uzito katika maisha, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, shikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na ukae mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaj'al lahu min amrihi yusra, basi Allah subhanahu wa ta'ala will ease up every hardship. Inna ma'al usri yusra, ahadi hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwekea kutokamana na takwa yako. Allah subhanahu wa ta'ala anakusaidishia mambo yako. Fasbir inna wa'da Allahi haqq, subiri, kuwa na subra, mche Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kuwa na subra. As-sabru ala al-makruhi wat-ta'at, subiri katika yale ambaye yanaudhi, kwa yale ambaye yanakukasirisha, kuwa na subra. Wat-ta'at, na vile vile katika taa ya Allah, katika ibadat pia inahitaji subra, ndugu zangu Waislamu, katika kuamka usiku, kushika maji baridi ili umwelekee Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, inahitaji subra, ndugu zangu Waislamu. Na kwa ajili ya hii, kwa ajili ya takwa, kwa ajili ya kumcha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anafanya nini? Anakusaidishia mambo yako. Jambo la tatu, everyone wants the best. Hakuna yule ambaye hataki matokeo mazuri, yule ambaye anataka the best results in whatever he or she is doing. Kila mtu anataka matunda kwa kile chochote anachokitaka. Kila mtu anataka makhraj, Allah to open up the doors. Anataka Allah amfungulie. Kama ni mtu ambaye anafanya biashara, anataka Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie katika biashara yake. Kama ni mwanafunzi, anataka apite mtihani. Kama ni mtu ambaye anatafuta watoto, anataka Allah subhanahu wa ta'ala amfungulie katika kupata zaujatun salihah. Angalia ukubwa wa taqwa. Taqwa has all the solutions. Solution yote katika maisha, uchaji Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yule ambaye anamcha Allah, yule ambaye anamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye anashikamana na yale ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha na anakaa mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, Allah subhanahu wa ta'ala open ups the doors of whatever you're looking for. Allah subhanahu wa ta'ala anakufungulia njia katika chochote kile ambacho unachokitaka katika maisha. Taqwallah, ittaqillah haythuma kunt wa atbi' as-sayyi'ati al-hasanati tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Allah ashatusifu tayari ndugu zetu, ndugu zangu Waislamu. Allah ametuambia kwamba tumche Allah, tumuogope. Kwa hakika ametuumba katika tabia ambayo ni njema. Allah ametuumba katika tabia ambayo ni nzuri. Mbona ni kana kwamba tunapinga aya zake Allah subhanahu wa ta'ala? Mbona tusishikamane na aya za Allah subhanahu wa ta'ala? Tumeipuuza dini yetu. Taqwa Allah. Katika jambo ambalo watu wanatafuta sana, hata mimi mwenyewe binafsi na wewe, success, kufaulu, kufuzu katika maisha, kufanikiwa katika maisha. Na wengi wetu tunaelewa kwamba kufaulu ni kule mtu atakapopata mali, majumba, gari, yani maisha mazuri, luxurious life, the best life. Hiyo ndo maisha ama hiyo ndo kufaulu. Bali hiya hakika, it is a fact, it is true. Hiyo ni ukweli. Hatuwezi, I cannot oppose that, kwamba kukuwa na mali, kukuwa na majumba ni kufaulu. Sikatai, lakini under one condition, taqwa Allah. Mche Allah. Kama Allah amekujalia mali, amekujalia pesa, toa kwa ajili ya Allah, fanya katika taa ya Allah, tumia mali yako katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala usitumie hata shilingi katika kuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna shirka la dhulmun adhim, kwa hakika shirk ni dhulma, adh-dhulma dhulmati yawm al-qiyama. Ukipeleka mali yako katika shirk, umemdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. So ndugu zangu Waislamu, je, kuna kufaulu zaidi ya hii? Is there any type of success that we are looking for more than this? Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wal hikma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أوصيكم وأوصي نفسي تارة أخرى بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الأولين والآخرين. وبعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya wewe kumcha Allah, kuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekusamehea madhambi zako kutokamana na uchaji Mungu ama taqwa Allah. Allah amekusaidishia mambo yako yote kutokamana na hiyo uchaji Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala amekufungulia njia katika mambo yako yote, iwe ni mali, iwe ni chochote kile unachokitaka, Allah atakufungulia kutokamana na takwa. Baada ya hiyo Allah akakujalia kufaulu katika hii dunia. Nini ingine ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametuandalia? Katika hadith, katika lafzi ya Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, u'didat li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatrun ala qalbi al-bashar fa uqirru ma shi'tum fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Katika hadithi hii ni jazaa ya wale watu ambao ni wazuri wachaji Mungu. Allah subhanahu wa ta'ala katika lisani ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza vipi? Anatueleza kwamba nimewaandalia wale ambao ni waja wema. I have prepared something for those who fear Allah, for those who follow the instructions of Allah subhanahu wa ta'ala. Nimewaandalia shay'un allati ma aynun ra'at, kitu ambayo macho haijawahi ona, wala udhunun sami'at, na kitu ambayo masikio haijawahi sikia, wala khatrun ala qalbi albashar, na wala the heart of the human being has never perceived such a feeling. Wallahi, fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun. Allah anatueleza kwamba hatujui, we do not know the bounties of Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujaona chochote, we have not seen anything. Hii dunia ni kionjo, ndugu zangu Waislamu. Allah anasema mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun, mfano wa janna ambaye Allah amewaandalia hao watu ambao wanamcha Allah. Mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharu min ma'in ghayri asinin wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin wa anharu min 'asalin musaffa wa lakum fiha min kulli thamarat wa maghfiratun min rabbihim. Subhanallah. Allah anatueleza mfano wa janna ambaye aliwaahidi wale ambao wanamcha Allah, mfano wa janna ambaye aliwaahidi wale ambao wanashikamana na maamrisho ya Allah na wanakaa mbali na makatazo ya Allah. Ameandalia nini katika hiyo janna? Fiha anharu min ma'in ghairi asin, ndani ya hiyo janna kuna mito ya maji ambapo kwamba hii maji pindi ambapo utakunywa ndani yake hautowahi sikia kiu tena. Maneno ya Allah si yangu. Wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'mu, na ndani ya hiyo janna ambaye ameandalia wale wachaji Mungu, anasema min labanin lam yataghayyar ta'mu, kuna mito ya maziwa ambapo kwamba hii maziwa ladha yake haibadiliki. Taqi, mchaji Mungu, hiyo ni yake. Wa anharu min khamrin ladhatin lisharibin, na vile vile kuna mito ya pombe ambapo kwamba hii pombe iko na ladha, iko na utamu kwa wale watu ambao wataikunywa. Wa anharu min asalin musaffa, na vile vile kuna mito ya asali. Walakum fiha min kulli thamarat maghfiratun min rabbihim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na vile vile fruits mentioned, zitaji zote zipo katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni swali tu, is there any type of success you are looking for in this world? Kuna kufaulu kushinda hii, ndugu zangu Waislamu? Allah kutokamana na TAQWA amekusamehea madhambi zako. Kutokamana na TAQWA Allah subhanahu wa ta'ala amekusalishia mambo yako ambayo ni magumu. Kutokamana na TAQWA Allah subhanahu wa ta'ala amekupatia makhraj, amekufungulia njia katika mambo yako yote. Kutokamana na TAQWA Allah anakujalia kufaulu katika hii dunia. Kutokamana na TAQWA Allah anakupatia janna yake. Allahu musta'an. Is there any success that can be inaweza fananishwa na hii? Yote, it is very clear in the Holy Quran, my fellow Muslim brothers. Tusighurike na hii dunia. Ad-dunya fania, hii dunia ni mapito, ndugu zangu Waislamu. Na swali ni moja, jiulize, Siku ambayo utaondoka, give yourself 40 years, 30 years, 50 years, will you be there? Je, utakuwa hai? Jiongezee hata 100 years. In the next 100 years, no one in this masjid will be alive. Swali ni moja, umejiandaa vipi pindi ambapo utaingizwa katika hii kaburi yako? How have you prepared? What have you prepared in front of the eyes of Allah subhanahu wa ta'ala? Umeandaa nini ndugu zangu Waislamu? Wallahi ni musiba. Ni kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka kwa ulazima mimi na wewe tuingie katika janna yake, lakini sisi la nubali, hatukubali, hatutaki janna ya Allah. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. The commodity of Allah subhanahu wa ta'ala is very expensive. Ni ghali sana. Go to the 5-star hotels. Hauwezi pata accommodation more than a commodity ya Allah subhanahu wa ta'ala. Of which, what is the commodity of Allah subhanahu wa ta'ala? Ala inna sil'ata Allahi hiya al-jannah. Jannah, paradise. Ndugu zangu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametia mkazo katika aya ya adhabu kama nilivyotanguliza, inna adhab Allahi shadid. Usipofuata, usipomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah has given you an offer. Mche Allah, muogope Allah, shikamana na maamrisho, lakini kama hautaki, inna adhab Allahi shadid. Kwa hakika adhabu ya Allah ni kali. Mfano tu, eka kidole yako kwenye mshumaa, 1 second you cannot last. Je, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambapo mpaka sahi bado inawashwa, utastahamili? Wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Kwa hakika maisha ya milele na milele ni maisha ya akhira. Tusisahau, tusighurike ndugu zangu Waislamu. Usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala, tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote. Barakallahu li wa lakum fil Qur'ani was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum min al-ayati wal